Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Coastal Union ama Wagosi wa Kaya, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba na Coastal kuweza kugawana alama, kwa sababu mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya magoli 2-2. Fahamu klabu ya soka ya Simba ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao katika dakika 26 kupitia kwa Mohamed Hussein Tshabalala mara baada ya golikipa wa Coastal Matampi Ley Matampi kufanya makosa, basi Mohamed Hussein akaweza kumwadhibu. Lakini tunashuhudia kabla ya kwenda mapumziko katika dakika ya 38 klabu ya soka ya Simba waliweza kupata mkwaju wa penati, ambapo penati ilitokana na mchezaji wa Coastal kuunawa mpira kwa makusudi ndani ya box, kisha Leonel Christian Ateba akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na ni bao lake la pili katika ligi kuu ya NBC. Na mpaka half time klabu ya soka ya Simba walikuwa kifua mbele kwa mabao 2-0 dhidi ya Wanamangush Coastal Union. Lakini katika kipindi cha pili dakika 48 klabu ya soka ya Simba waliweza kuruhusu bao la kwanza nyavu zao kutikiswa mara baada ya Abdalla Hussein kuweza kustrike mpira kupiga shuti kali, kisha shuti hilo likaweza kumwacha hoi mlinda mlango wa kocha wekundu wa Msimbazi ambaye ni Musa Kamara. Kwa hiyo tunashuhudia Simba wakaruhusu bao la kwanza, lakini kabla mpira kumalizika, kutokana na uzembe ambao ulifanywa na golikipa Musa Kamara, klabu ya soka Simba katika dakika 71 wakaweza kuruhusu bao la pili ambalo limeweza kufungwa na mchezaji Ernest Malonga mara baada ya kumchungulia golikipa Musa Kamara ambaye alikuwa ametoka katika eneo lake la goli, kisha Ernest Malonga akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Coastal bao la kusawazisha. Na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi Simba sambamba na Coastal wameweza kugawana alama moja, ambapo ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 5, wameshinda mechi 4, wakitoa sare mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 12 na wao kuruhusu mabao mawili wakiwa na alama 12 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara wakiwa na alama zao 13 ambazo kwa upande mwingine wameweza kuzikusanya kutokana na mechi 5 za ligi kuu ya NBC ambazo wameweza kuzicheza. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga kumalizika na timu hizi kuweza kugawana alama moja, basi kwa upande mwingine kupitia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe ametuma kijembe kizito kwa Simba Sports Club, ambapo anasemaje? Ali Kamwe anasema hivi: Young Africans Sports Club ndiyo timu pekee ambayo haijaruhusu goli msimu huu kwenye ligi kuu NBC. Mechi 4, goli za kufunga 8, goli za kufungwa ni 0. Club above all. Kwa hiyo kwa upande mwingine huyo ni Ali Kamwe akijisifia kwamba kwa sasa Yanga ndio klabu pekee ambayo haijaruhusu bao lolote katika mechi 4 ambazo wameweza kucheza. Haikuishia hapo, Ali Kamwe akaendelea kutupa kijembe kizito, ambapo kijembe hiki ni kwa klabu ya soka ya Simba, ambapo amemposti Djigui Diarra kisha akaandika hivi: kiko wapi next level Djigui Diarra. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hapo akimsifia golikipa Djigui Diarra. Lakini kupitia ndugu Haji Sunday Manara mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kupata sare dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, ambapo kwa upande mwingine ndugu Haji Sunday Manara ameweza kuandika hivi: mechi nyingine ya GSM vs GSM imeisha leo kwa sare hapa kwenye uwanja wa KMC. Akaendelea kusema hivi: kama kwa Coastal Union tu ulimi nje dhidi ya mtani simtavuliwa bukta. Akaendelea kuandika hivi: dia Yanga tarehe 19 pigeni mashuti ya mbali yule pazia hadaki. Hapa akimaanisha kwamba golikipa Musa Kamara mara baada ya kutunguliwa magoli ya mbali siku ya leo, basi anamaanisha kwamba golikipa huyo ni pazia, na kutokana na Aziz Ki yupo pale katika kikosi cha Yanga, basi wakipiga mashuti golikipa Kamara atakwenda kutobolewa. Kwa hiyo iko ndicho kilichojiri kwa Manara kuhusiana na Simba kutoa sare dhidi ya Wanamangush ama Coastal.